Na kwa neema na upendo akaondoa dhambi zangu. Sikukuu, sikukuu, aliponiokoa Yesu. Na kwa neema, na kwa neema na upendo akaondoa dhambi zangu. Sikukuu, sikukuu, aliponiokoa Yesu. Nimeokoka na furahi, ananitaja mwana wake, alinivuta kwa upendo, nikafuata mwito wake. Sikukuu, sikukuu, aliponiokoa Yesu. Na kwa neema na upendo akaondoa dhambi zangu. Sikukuu, sikukuu, aliponi kwa neema, na kwa neema na upendo akaondoa dhambi zangu. Sikukuu, sikukuu, aliponi. Ni shangwe kubwa moyoni mwangu nikifuata Bwana Yesu, animiminia neema sawa wakati wote wa maisha. Sikukuu, sikukuu, aliponiokoa Yesu. Kwa neema, na kwa neema akaondoa dhambi zangu. Sikukuu, sikukuu, aliponiokoa Yesu. Kwa neema, na kwa neema na upendo akaondoa dhambi zangu. Sikukuu, aliponi.
Asifiwe. Haleluya. Tunaacha dakika kama vile 3, wale ambao hawajatoa sadaka watoe sadaka ili tupate kuiombea. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nafurahi sana ninapokuja kanisani, nafurahi sana kwa sababu niko mbele ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Lakini ninapoambiliwa uende fasi nyingine, samani kwa mama zetu, labda mnaweza kuwazika. Asema baby shower, sipendagi sana. Haleluya.
Amen.
Tusimame tafadhali, tusimame, tusimame. Tusimame. Tusimame tafadhali, tusimame.
Kuishi kwa ajili. Tusaidie Biblia, tusaidie kitabu hiki. Ifungulia ni wapi? Verse ngapi? Ni ngapi? Napenda tuimbe wimbo wote na tutakuwa tumemaliza. Maisha katika dunia ni kama kupanda na kuvuna. Sema 173. Katika dunia ni kama kupanda na Shukuru waimbaji, Mungu awabariki sana. Tutasoma mistari miwili katika kitabu cha Wagalatia sura ya 6, tutasoma mstari wa 9 na mstari wa 10. Maandiko yanasema, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waamini. Bwana Yesu asifiwe. Najua mtumishi wa Mungu tumeshaomba, tumeombea neno na tumeombea sadaka. Nilifikiri siku ya leo kwa dakika chache tuzungumzie kuhusu neno hili ambalo nasema tusichoke katika kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili limeandikwa na Mtume Paulo, alikuwa anahimiza kanisa la Galatia na aliona kazi ambayo walikuwa wakifanya. Unajua mema ni mambo mazuri sana. Kabla hatujafika hapa kwenye verse hii, kuna mambo mazuri sana alikuwa anazungumzia kuhusu mkufunzi na mwanafunzi, jinsi wanapashwa, alama ya shukurani ambayo inapaswa kuwepo. Na akashuka chini pia akazungumzia habari ya mavuno. Anasema kwamba wale wanaovuna, wanaopanda katika mwili watavuna uharibifu, na wanaopanda katika roho watavuna kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Na tukimtumikia Mungu katika mioyo yetu yote, katika nguvu zetu zote, katika akili zetu zote, kiroho tutavuna. Bwana Yesu asifiwe. Na leo ninapenda kuleta shukurani kupitia maandiko haya matakatifu, kwa sababu kuna jambo lingine baada kidogo ambalo tutatumikia hapa. Nilipenda kuchukua nafasi hii kama vile mtumishi wa Mungu Paulo alivyosema, alivyoambia kanisa la Galatia, ambalo ni kanisa ambalo Mungu alimtumia kuanzisha na akawa kama vile kiongozi wao mahali walipokuwa pale Galatia, na akawaandikia hili, na hizi imekuwa ni verse za mwisho mwisho za kufunga kitabu cha Wagalatia. Amewaambia kwamba tusichoke katika kutenda mema. Neno hili ambao Paulo aliambia watu wa Galatia, ningependa liwe letu kwa siku ya leo. Kama mnavyojua, kwa siku hizi ambazo zimepita, kuna mambo makubwa sana ambayo kanisa hili limefanya. Tulipopanga mpango kwamba tutafanya mkutano wa vijana na tukaanza tia mawazo pamoja, ilikuwa kama jambo lisingeliwezekana, kwa sababu tulihitaji pesa, tulihitaji vitu vya kutosha, tulihitaji chakula, tulihitaji vitu hivi vyote. Lakini jambo moja ambalo tumeona mkono wa Mungu ni kwamba Mungu alitumia kila mmoja wenu kwa namna yake, na ninaamini tumepata ripoti pale kutoka vijana, lakini hatuwezi kuisoma leo. Tunahitaji ifike kwa wazee, kisha ndio ripoti itatoka hapa mbele zenu. Lakini naleta tu yale ya juu juu, yale ambayo ninajua ni kwamba jambo la kwanza ambalo lilitendeka katika mkutano huu, tuliona muujiza wa Mungu ambao tuliona watu walimpokea Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na watu walipompokea Yesu, mimi binafsi na kulingana kisi maandiko inasema wazi, huo ulikuwa muujiza mkuu sana, kwa sababu mtu mmoja anapompokea Yesu, maandiko anasema kwamba mbinguni kunakuwa furaha na shangwe. Na tulikuwa na watu watano hapo, walikuwa watano, eh? Watu sita ambao walipiga magoti hapo. Tunahitaji wale watu wapate majina yao ili watumishi wa Mungu wapate nafasi ya kuwafundisha neno la Mungu, na baada ya hapo wapate kubatizwa wakifika wakati ya kubatizwa, kwa sababu ndio kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni jambo moja ambalo linatuhitaji sisi tusichoke katika kutenda mema. Kama mnavyojua, tulipangisha watu hoteli moja ambayo tulitumia hapa, ilikuwa ni hoteli ya standard tu nzuri. Watu walipangishwa na tulichukua harusi nyingi. Si aingia kwa harusi nyingine ambayo ni harusi ya Kikristo, Kama hii, kwa sababu ilifanyika katika mazingira ya harusi ya Ukristo. Kwa sababu kunakuwa harusi zingine tunajiuliza eti tuko kanisani ama tuko wapi? Tangu mwanzo na jinsi ilivyomalizika hakukuwa mchangamano. Na sio mimi natoa huu ushuhuda kwa sababu hawa ni watu wa kanisa lingine. Mama ulikuwa pale. Mama mwingine alikuwa pale, kwa mama mwingine mama yake anaina alikuwa pale. Wakati hao watu wanatoa ushuhuda. Kwa hiyo mama namba 1 alikuwa pale pia. Hao ni watu wa kanisa lingine. Kwa hiyo jameni, tusichoke katika kufanya mema, na tunaweza kusaidia pia kuwa mfano kwa watu wengine. Ikiwa tunafanya kazi ya Mungu na tunakuwa mfano, itasaidia watu wengine. Na tunapofanya hivyo, mtashangaa jinsi Mungu ataendelea kuendelea kufanya makuu. Mungu alijitukuza jana, Mungu alijitukuza katika mkutano, watu walishibishwa, na ninaamini kila group ambayo ilitoka huko ambayo watawapatia ripoti yote, lakini ninavyopata ripoti niliyo nayo, wale wageni wote ambao walikuwa hapa pia waliwezeshwa kwa kurudi kwao. Vijana walijiandaa na wakawapatia sabuni. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nguvu isingewezekana tusingeambatana sisi wote kwa pamoja kwa umoja. Na tunapofanya kazi hiyo, napenda kuwahimiza sisi wote kama vile kanisa kwamba tusichoke katika kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie aliye karibu yako kwamba usichoke katika kutenda mema. Mwambie tena usichoke katika kutenda mema. Napenda niwaambie historia nyingine ambayo kwa wengine inaweza kuwashoke. Mimi nilipojikuta kwamba nimekuwa na mzigo mkubwa sana wa familia, kitu moja kati ya vitu ambavyo nilidharau ni mavazi. Nilianza kushindwa kuvaa mavazi. Nilianza kushindwa kununua mavazi kwa sababu nilitia priority yote kwa mahitaji ya watu wengine. Nikafika hata wakati wa kujisahau. Naelewa vizuri?